بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. قال رحمه الله تعالى: باب فضل الجهاد. Bado tunaendelea na mlango wa 234 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. Na leo tunaanza na hadithi ya 1320 kuanzia mwanzo wa kitabu, sawa na hadithi ya 36 kuanzia mwanzo wa mlango. قال: عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: جيء بأبي إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم قد مثل به فوضع بين يديه، فذهبت أكشف عن وجهه فنهاني قوم، فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ما زالت الملائكة تظله بأجنحتها. متفق عليه. Hadithi ameipokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma. Baba yake Jabir mzee Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu ni miongoni mwa wale waliokufa mashahidi katika vita vya Uhud. Kwa hiyo anasimulia mtoto wake ambaye ni Jabir radhiyallahu anhu, anasema: jia bi abi ila an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam waqad muthila bih, aliletwa baba yangu mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam, ili hali amekatakatwa viungo vyake, yani ameuawa na amekatwakatwa pia viungo. Muthila bihi yani quti'at minhu ba'du ajza'i jasadihi, amekatwa baadhi ya viungo vya mwili wake. Haikuishia tu kwamba ameuawa, lakini pia amekatakatwa baadhi ya viungo. Na hili walikuwa wanalifanya baadhi ya makafiri wanapowaua baadhi ya Waislamu, na Uislamu umekataza kufanya hivi, na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wassalam akaelekeza, wa idha qataltum fa ahsinu alqitla, na mnapoua uweni vizuri, ikiwa ni pamoja na kuua katika jihad. Umemuua adui yako khalas, hakuna haja kumkata kidole gumba, sijui kumkata pua, kumkata sikio, umeshaua khalas. Lakini alkufaru walikuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo miongoni mwa wale waliowafanyia ni mzee Abdullah. Qala fawudi'a baina yadayhi, akaekwa mzee wangu mbele ya bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala fadhahabtu akshifu an wajhihi fanahani qaumun, mimi nikaenda ili nifungue nione uso wa mzee wangu. Fanahani qaumun, baadhi ya watu wakanikataza katika wale waliokuwepo pale, taban min as-sahaba, na waliomkataza ni katika masahaba bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, ma zalat al-malaika, hawakuacha kuendelea malaika, tudhilluhu biajnihatiha, kumfinika kwa mbawa zao. Yani malaika walikuwa wanaendelea kumfinika mzee wako Abdullahi kwa mbawa zao, na hii ni kuonyesha heshima kubwa na fadhila kubwa aliyoipata mzee Abdullah. Taban hii ni moja miongoni mwa yale ambayo yalimtokea mzee Abdullahi katika yale yaliyosimuliwa na bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
Tumeona baadhi ya hadithi kwamba Mtume alayhi salatu wasalam katika kumliwaza Jabir alimweleza miongoni mwa mema yale ambayo baba yake alikutana nayo baada ya kufa shahidi. Akasema hakuna yoyote aliyozungumza na Allah azza wa jalla kifahan, yani moja kwa moja, isipokuwa Abdullah. Na katika yale aliyomwambia Allah, ya Allah, naomba unirudishe tena au nirudishie tena uhai nikauawe fi sabilillah. Allah akamwambia hapana, unaweza kuomba lolote lakini sio hilo, kwa sababu imeshaandikwa kwangu kwamba mja anapofika kwangu basi khalas, kifo ni mara moja peke yake. Fil hadith fawaid, kwenye hadithi hii kuna faida kadhaa, lakini miongoni mwa zile ambazo wanazitaja wanazuoni alaihim rahmatullahi ta'ala, tashrifu shuhada, ni kuonyesha heshima walionayo mashahidi. Famalaikatu rrahman taghshahum biajnihatiha tashrifan wa takrima, malaika wa Allah azza wa jalla wanawafinika kwa mbawa zao kuonyesha heshima walizonazo hawa masahaba waliokufa mashahidi. Taban aidan min alfawaid, miongoni mwa faida katika hadithi ni bayanu fadli Abdillahi Abi Jabir radhiyallahu anhuma, ni kubainisha fadhila za Abdullahi baba yake Jabir. Hawa wote ni masahaba, mtoto Jabir ni sahaba, Abdullahi baba yake kadhalika ni sahaba. Aidha, miongoni mwa faida ambazo wanazitaja wanazuoni ni jawazu nadhar ila wajhi almayit, inafaa kutazama uso wa maiti, kwa sababu hapa Jabir ibn Abdullah alikuwa anakwenda kumtazama baba yake, watu wakamkataza, lakini Mtume alayhi salatu wasalam hajamkataza. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kufaa kumtazama yule aliyekufa kwenye paji lake la uso, na Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alifanya hivyo kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Tunajua Mtume alipofariki, taarifa hizi zilikuwa ngumu kwa baadhi ya masahaba, na mpaka Umar ibn al-Khattab kidogo akawa mkali, akawatangazia Waislamu kwamba Mtume hajafa, amekwenda kukutana na Allah azza wa jalla kama alivyokwenda Nabiullah Musa 40 laila. Kwa hiyo hapa wamebaki mwili, labda inakwenda roho, atarudi baada ya huo muda. Alipokuja Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, akafungua paji la uso la Mtume alayhi salatu wasallam, taban alikuwa amefunikwa mwili mzima, alafu akambusu kwenye paji lake la uso akasema, tibta hayyan wa mayita, wewe umekuwa ni mzuri ukiwa hai na hata baada ya kufa. Kisha akatoka kwenda kuwatangazia masahaba kwamba jamani, Mtume alayhi salatu wasalam tayari ameshafariki, na wala sio kama anavyodai Umar ibn al-Khattab, huyu amefariki kweli. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila anqalabtum ala aqabikum. Baada ya kusoma aya hii, Umar ibn al-Khattab naye akazinduka, kumbe ala, anasema kama vile hii aya nilikuwa sijawahi kuisikia, na alikuwa ameihifadhi. Hii ni fazaa ya habari ya kifo. Kwa hiyo ala kullin, alichofanya Jabir ibn Abdullah kufungua paji la uso la baba yake na Mtume kuto kumkataza, wanasema hii ni ishara ala jawazi dhalik, na matukio mfano wa haya tuliyoyataja yanaonyesha pia kufaa. Zimekuja baadhi ya riwaya kadhalika inda al-Imam al-Bukhari kwamba malaika waliendelea kumfinika yani mzee Abdullah mpaka pale alipoinuliwa labda kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Imekuja kwenye baadhi ya riwaya, mazalatil malaika tudhilluhu biajnihatiha hatta rafa'tumuhu, malaika waliendelea kumfinika kwa mbawa zake mpaka pale mlipomuinua. Na mwisho wa siku hadithi inaonyesha fadhila za jihad fi sabilillah, na kwamba anayekufa mujahidan fi sabilillah hakika amekufa katika namna iliyo nzuri na iliyo bora. Qala wa an Sahl ibn Hunayf radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qala man sa'ala Allah ta'ala ash-shahadata bisidqin ballaghahu Allah manazil ash-shuhada wa in mata ala firashihi, rawahu Muslim. Hadithi amepokea Imam Muslim min hadithi Sahl ibn Hunayf radiyallahu anhu.
Na Sahl ibn Hunayf ni miongoni mwa wale masahaba walioshiriki kwenye lile jambo la husda. Ima yeye alihusudiwa au yeye ndiye aliyehusudu. Sikumbuki vizuri, lakini jina lake limetajwa naye. Kuna tukio lilitokea wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam ambalo linafundisha dawa ya husda pale utakapomjua hasidi. Kadhalika linafundisha kinga ya husda. Sahaba mmoja alikuwa anakoga, sehemu yake ya juu ya mwili iko wazi, mwingine akamuona, akazungumza maneno kama vile kumhusudu kwenye uzuri wa mwili wake. Yule bwana akapigwa kama vile na kifafa, akadondoka hapo hapo yule aliyehusudiwa. Akapelekwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume akauliza masahaba waliokuwepo, mnamtuhumu nani? Yani mnahisi nani alipita hapo wakati huyu bwana anaoga? Wakamtaja kwamba fulani. Akaletwa Mtume akamuuliza, kwa nini mmoja wenu anamhusudu ndugu yake? Unapoona neema kwa mwenzako muombee baraka. Yani halla barakta alayhi, kwa nini usingemuombea baraka? Kwa maana unapoona jambo zuri kwa mwenzako katika yale ambayo yanazuia husda na kijicho, ni kumwombea baraka, barakallahu fika au barakallahu fihi. Hii inakata yani alhasad wal ain, husda pamoja na kijicho. Lakini kilichotokea baada ya hapo, Mtume alayhi salatu wasalam akamwamrisha huyu bwana atawadhe, na kile kilichobaki katika maji ya kutawadha akamwagia muathirika kwa mgongoni, ikawa tayari hiyo ni shifaa. Maana yake hasidi anapojulikana, kinachotakiwa huyu hasidi achukue hata maji atawadhe, yale yatakayobakia kwenye ndoo au mfano wake anamwagiwa kwa nyuma yule aliyehusudiwa, na inapendeza akimwagiwa ghafla, wanasema apate kitu kama vile mshtuko, japo sio lazima. Almuhimu tunajua fulani kamhusudu fulani, tunamwambia huyu fulani tawadha, yale maji yatakayobakia baada yeye kutawadha tunamwagia kwa mgongoni yule aliyehusudiwa. Na hii ni dawa mujarrab kaifanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kama hatumjui hasidi, ndio tunarudi kwenye zile aya za ruqya za kumsomea huyu mgonjwa. Taban, kwa hiyo Sahl ibn Hunayf ndiye ambaye anasimulia hadithi hii, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kuwa Mtume alayhi salatu wasalam amesema, man sala Allah ta'ala shahadata bisidqin, yoyote ambaye atamuomba Allah afe shahidi, lakini kamuomba kwa ukweli kabisa, kwa ukweli kutoka moyoni mwake, balaghahu Allahu manazila shuhada wa in mata ala firashi, Allah azza wa jalla atamfikisha kwenye mashukio ya mashahidi, makazi ya mashahidi, atamlipa malipo ya mashahidi hata kama atakufa juu ya kitanda chake. Taban hadithi hii inatupa faida kadhaa, na ilishatangulia hii kwenye babu wa sidqi kama mtakuwa mnakumbuka vizuri, si mara ya kwanza hii hadithi kuisoma, lakini miongoni mwa faida za haraka haraka yamkini ambazo hatujazitaja wakati huo, hadithi inaonyesha fadhila ya ukweli kwenye nia, na kuwa anayekuwa mkweli kwenye nia yake Allah atamlipa kwa nia yake, kwa moja kati ya mawili, ima kupata kile ambacho kweli alikuwa amekinuia, na kama atakikosa basi Allah atamlipa jaza kama vile amekifanya. Inawezekana unatamani kufanya khairi fulani, yamkini Allah akakupa uwezo wa kuifanya, na kama hutoweza kuifanya basi Allah atakulipa kama vile umeifanya. Na tumeona mifano kwenye hili. Tukirudi kwenye mlango huu wa kufa shahidi, man sala Allah shahadata bisidqin balaghahu Allah manazil ash-shuhada wa imata ala firashi. Taban wapo baadhi ya masahaba waliotamani wafe katika uwanja wa vita na walikuwa wa kweli kwenye nia zao. Jana tuliona Anas ibn Nadhr, ammi yake Anas ibn Malik, alikosekana kwenye vita vya Badr, akasema la inillahu ashhadani qitalan akhar la yarayanna Allahu ma asna'u, kama Allah ataona atanionyesha, atanifanya niwepo kwenye vita nyingine, basi Allah ataona nitakachofanya. Vikafuata vita vya Uhud, na kilichotokea tunakijua. Kweli alikuwa mstari wa mbele kiasi ya kwamba mwili wake unakuja kukaguliwa una majeraha 80 na kitu ya upanga, mishale, mikuki. Kwa hiyo kweli alikuwa mkweli, Allah akamtimizia kile ambacho alikidhamiria na alikusudia. Lakini mwingine anakuwa mkweli na habahatiki kupata Kile ambacho alikusudia katika dunia, huyu Allah atamlipa kwa nia yake yaumul jaza. Hapa unatajwa mfano wa Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid yani ni miongoni mwa masahaba waliokuwa mstari wa mbele katika jihad fi sabilillah, na nia yake hasa afe mujahidan fi sabilillah. Lakini Khalid ibn al-Walid mata ala al-firash, amekufa kifo cha kawaida tu. Mwenyewe anasema anakufa kama anavyokufa ngamia. Hamu yake hasa alitaka afe mujahidan fi sabilillah, lakini kafa kwa maradhi juu ya kitanda katika mji wa Hims, nafikiri kwa dada yake ilikuwa huko. Lakini wanazuoni wanasema huyu malipo yake ni malipo ya shahidi, kwa sababu nia yake hasa alikuwa afe mujahidan fi sabilillah. Japo wanaeleza ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, yani Allah azza wa jalla kuandika kifo cha Khalidi kikawa kifo cha kawaida, kuna hikma miongoni mwa hizo. Wanasema Mtume alayhi salatu wasalam jina alilompa Khalid ibn Walid ni Saifullah, Saifullah al-Maslul, upanga wa Allah uliotolewa kwenye ala yake. Na upanga wa Allah hautakiwi kukatwa wala kuvunjika. Lao ingelikufa vitani kwa kuuawa, maana yake ingekuwa upanga wa Allah umeghilibiwa. Kwa hiyo Allah akamwandikia kifo cha kawaida ili ule upanga wa Allah ubaki kuwa umeondoka katika namna ya kawaida, haujaondoka kwa kushindwa. Wallahu aalam. Qala an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man talaba shahadata sadiqan utiyaha walau lam tusibhu, rawahu Muslim. Hadithi amepokea al-Imam Muslim min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man talaba shahada, yani man saala shahada, yoyote atakayeomba kufa shahidi, sadiqan, akiwa ni mkweli kwenye maombi yake hayo, ewe Allah nijalie nife shahidi katika njia yako nikiwa naitetea dini yako, yani hili likawa ndio lako. Saala au talaba bimaana saala, ameomba, alimuomba nani? Allah. Allahumma inni as'aluka al-mauta fi sabilik, kwa mfano, ewe Allah mimi naomba nife katika njia yako. Umeomba hilo kwa ukweli, utiyaha, atapewa. Atapewa nini? Utiya thawabaha, atapewa thawabu zake, thawabu za aliyekufa katika njia ya Allah, walau lam tusibhu, walau lam tusibhu shahada, hata kama hajafa katika njia ya Allah azza wa jalla. Kwa ile nia yake Allah atamlipa kama anavyowalipa mashahidi. Idhan fil hadithi fawaid, kwenye hadithi hii tunapata faida kadhaa, lakini miongoni mwa hizo anna al-insana yuthabu ala niyyatihi wa husni qasdihi wa in lam yablugh fi'la ma aradahu, mtu analipwa kwa nia yake na lengo lake jema hata kama hajafikia kile alicho kinuia na kukidhamiria. Madamu umenuia kufanya jambo la kheri kwa ukweli kabisa, hata usipofanikiwa kulifanya utazipata thawabu kama vile umefanya mbele ya Allah azza wa jalla. Aidan miongoni mwa faida hathu almuslimina ala ash-shajaa'ati wal-fida ma'a as-sidq wal-ikhlas. Hadithi inahimiza Waislamu juu ya ushujaa na kusonga mbele pamoja na ukweli na kumtakasia nia Allah azza wa jalla. Hadithi hii ya Anas ibn Malik na hadithi ya Sahl ibn Hunayf, hizi hadithi zinafanana. Kwa hiyo hata faida ambazo wanazuoni wanazitaja ni faida zinazo fanana. Kwa hiyo faida jumuishi kati ya hadithi ya Sahl ibn Hunayf na hadithi ya Anas ibn Malik, wanasema miongoni mwa faida zinazofanana kwenye hadithi hizi mbili, anna man nawa shay'an min a'mali albirri sadiqan min qalbihi uthiba alayhi wa in lam yattafiq lahu dhalik. Na hii faida tumeikariri kwenye hadithi zote mbili, lakini tunaitaja kama faida jumuishi. Man nawa shay'an min a'mali albirr, atakayenuia kufanya chochote katika mambo ya kheri, iwe ni kheri kubwa au ndogo, sadiqan min qalbihi, lakini akiwa ni mkweli moyoni mwake, uthiba alayhi wa in lam yattafiq lahu dhalik, atalipwa hata kama hajajaliwa kufanya hiyo kheri. Na hii ni fursa ya kupata thawabu hata mara nyingine bila kujaliwa kufanya hilo jambo, kwa ukweli tu wa dhamira na nia unayokuwa nayo. Taban Allah hadanganywi na anajua ma fi suduri, yale yaliyomo kwenye vifua. Nia kweli, nia ya ukweli asili yake mtu anakuwa na hamu ya kufanya kile kitu na anafanya namna za kumfanya aweze kufanya hicho kitu.
Kwa hiyo akifeli, pamoja na kuwa alikuwa na nia yake sahihi, ndio atalipwa. Sio kwamba nanuia tu lakini sina chochote nilichofanya kuonyesha kuwa ni mkweli. Hapa utakuwa unafanya tu usanii na bado hujawa mkweli kwenye hili. Tumeitaja hadithi iliyogawanya watu kuwa ni makundi manne mara kadhaa. Innama dunya li arba'ati nafar. Hii hadithi ni miongoni mwa hadithi zinazoonyesha fadhila ya nia pale inapokuwa na ukweli, hata kama mtu hujajaliwa kufanya kitu. Mtume anaeleza hakika hii dunia ni ya watu wanne, yani watu wanaoishi ni aina nne. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye Allah amempa ilmu na mali, akawa anaitumia vizuri mali yake, anawajali ndugu zake, anaijua haki ya Allah, anamuogopa Allah kwenye kile alichojaliwa. Huyu yuko nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili ni mtu ambaye kapewa ilmu lakini hana pesa, na anasema kwa ukweli, lao ningelikuwa na pesa ningefanya kama anavyofanya fulani. Bwana Mtume anasema fahuma fil ajri sawa, hawa wawili kwenye malipo wako sawa, yani aliyefanya na aliyetamani kufanya. Lakini huyu katamani kwa ukweli, kakosa tu ile pesa, lakini kama ingekuwa nayo kweli ingefanya vile anavyofanya huyu wa kwanza. Kwa hiyo anasema alayhi salatu wasalam, fahuma fil ajri sawa, hawa kwenye malipo wapo sawa. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, tunasonga mbele. Hadithi ya ngapi hiyo? 1323. Umefika 31? Mashaallah, namba zako ziko mbele. Taban ndio hiyo hiyo ambapo ni hadithi ya 39 kuanzia mwanzo wa mlango. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma yajidu ash-shahidu min massi al-qatl illa kama yajidu ahadukum min massi al-qarsa. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun صحيح وصححه الألباني في صحيح الجامع. حديث يعني بكى الإمام الترمذي رحمه الله تعالى من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أمسيما متومي عليه الصلاة والسلام ما يجد الشهيد من مس القتل, anachokihisi shahidi kwenye ile shambulizi la kifo, anaposhambuliwa kwa mshale, mkuki, panga, anachokihisi na anachokipata katika uchungu hapati isipokuwa illa kama yajidu ahadukum min masil qarsa, uchungu anaopata ni kama ule uchungu anaopata mmoja wenu anapong'atwa labda na mdudu. Kwa hiyo alqarsa ni allas'a au adda, kule kung'atwa na mdudu mfano wa sisimizi au mfano wake. Kwa hiyo hadithi hii inatueleza miongoni mwa faida inayatullahi ta'ala bishahid, jinsi gani Allah azza wa jalla anavyomjali shahidi, haithu yukhaffifu anhu alamuhu, anampunguzia ule uchungu wa yale mashambulizi wakati anakufa shahidi. Fatazulu sari'an wala yaqibuha illatun wala saqam, ule uchungu unaondoka haraka haraka, wala baadaye hapafati maradhi au mfano wake. Hii ni huruma tu ya Allah azza wa jalla kwa huyu shahidi kwamba anampunguzia uchungu wa lile shambulio ambalo linakuwa sababu ya kifo chake. Anachohisi ni kama vile anavyohisi mmoja wenu anapong'atwa na mdudu, mfano wa sisimizi, gegenu, siafu, koyokoyo au mfano wake. Na wanasema Bwana Mtume alayhi salatu wasallam ametaja masu alqarsa kuonyesha ule wepesi wa machungu anayoyapata na haraka ya kumalizika hayo machungu. Tumalizie na hadithi inayofuata ya Abdullah ibn Abi Aufa.
قال وعن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أيامه التي لقي فيها العدو انتظر حتى مالت الشمس، ثم قام في الناس فقال: أيها الناس، لا تتمنوا لقاء العدو وسلوا الله العافية، فإذا لقيتموهم فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. ثم قال: اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم. متفق عليه. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Abdullah ibn Abi Aufa. Abdullah ibn Abi Aufa anasimulia anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi baadhi ayamihi, kuwa Mtume alayhi salatu wasalam kwenye baadhi ya siku zake, allati laqiya fiha aladu, ambazo aliwahi kukutana na adui, akimaanisha siku zake alizowahi kushiriki vita, aliwahi kukutana na adui fulani. Intadhar, alisubiri Mtume alayhi salatu wasalam, hakuingia kwenye mapambano, hatta malat ash-shams, hatta malat ash-shams, ay zalat an kabidi as-sama nahwa al-ghurub, mpaka jua likamili kama kuelekea upande wa magharibi, yani kuingia kwa muda wa dhuhuri. Bwana Mtume hajapigana jua likiwa liko katikati, alisubiri lianze kuelekea magharibi. Thumma qama fi an-nasi faqal, kisha akasimama kuwahutubia watu akasema, ayuha nnas, enyi watu, la tatamannau liqaa al-adu, msitamani kukutana na adui, msitamani vita. Wasallallahu al-afia, na muombeni Allah salama. Al-afia ni as-salamatu min al-mihan, ndio al-afia, sio afya tu ya mwili, hapana. Al-afia ni kusalimika na mitihani mbalimbali, ndio inaitwa al-afia. Kwa hiyo sallallahu al-afia, Waswahili wanasema tumuombeni Allah afya, na wanaposema afya tunaelewa afya ya kiwiliwili, lakini al-afia inayokusudiwa hapa as-salama min al-mihan, ni kusalimika na kila aina ya mtihani, ikiwa ni mtihani wa maradhi, mtihani wa vita, ufakiri na kila aina ya mtihani, ndio inaitwa al-afia. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tumehimizwa tumuombe sana Allah ni al-afia, kwa maana hiyo pana, as-salamatu min al-mihan walaysa sihhatu al-jasadi faqat, ni kusalimika kutokana na kila mitihani. Na afya haina maana kuwa na afya tu ya mwili, maana yake ni pana kuliko hapo. Wasallallahu al-afia, na muombeni Allah salama. Fa idha laqitumuhum fasbiru, lakini ikitokea mmekutana na adui kuweni na subra, msikimbie. Waalamu anna aljannata tahta dhilali suyuf, na tambueni kwamba pepo iko chini ya kivuli cha panga. Yani miongoni mwa sehemu ambayo ni sababu ya kuipata pepo ni katika vita. Thumma qal, kisha akasema alayhi salatu wassalam, Allahumma munzil alkitab, Allah ewe mteremsha kitabu, wa mujri sahab, muendesha mawingu, wa hazim alahzab, na mshindi wa makundi, ihzimhum wansurna alaihim, washindi hawa na sisi tupe nusra dhidi yao, tupe ushindi dhidi yao. Hadithi hii wanazuoni wameeleza faida kadhaa. Miongoni mwa hizo anasema Ibn Battal rahmatullahi ta'ala alayhi, maneno ya Mtume, la tatamannu liqa al-adu wasalu Allah au wasalu Allah al-afiya, msitamani kukutana na adui, msitamani kukutana na adui. Anasema Ibn Battal rahmatullahi ta'ala alayhi, hikmatu nahyi, hikma ya katazo hili, annahu la yu'lamu ma yaulu ilayhi al-amr, hakuna anayejua mwisho utakuwaje. Yani unapokutana na adui utashinda au utashindwa, man yadri, hatujui. Qala wa huwa nadhiru suali al-afiya min al-fitan, na dua hii inafanana na dua ya kumuomba Allah usalama na mitihani. Kwa hiyo inapotokea mitihani hujui nani atashinda, wewe utaishinda mitihani au mitihani itakushinda. Kwa hiyo usionyeshe ujabar mbele ya mitihani kwamba fulani kapewa mtihani fulani tu kafeli, mimi nikipewa zaidi ya ule natoboa na kuwa na subra, hujui. Kwa hiyo madamu Allah amekupa usalama na mitihani, muombe Allah akupe usalama. Usijitutumue kwamba mimi natoboa pale. Mtihani unabaki kuwa ni mtihani. Inawezekana kwa mwenzako ukauona mdogo, ukija kwako Ukakugaragaza. Kwa hiyo anasema katazo la Mtume alayhi salatu wasalam kwamba msitamani kukutana na adui linafanana na hili lilokuja, muombeni Allah usalama. Sababu katika usalama ni Allah kuepusha nanyi kukutana na maadui, kwa kuwa hujui utakapokutana na mtihani wowote au ukikutana na adui utashindwa au utashinda. Aidha min alfawaidi istihbabu badi alqital ba'da zawali ash-shamsi tafaulan bintiqadi alhali min alkarbi ila alfaraj. Inapendeza vita vianze baada ya jua kupenduka, na wanasema kama vile tafaul, yani matarajio mema kwa kubadilika kwa hali. Sababu jua linapokuwa katikati linakuwa kali, linapoanza kupenduka linaanza kupoa mpaka pale linapozama. Aidha min alfawaid wujubu as-sabri inda liqa'i al-adu idha lam yakun min liqa'ihi buddun, ulazima wa kuwa na subra pale unapokutana na adui, na mfano wake unapokumbana na mitihani. Usiombe mitihani, lakini ikikusibu kuwa na subra. Usiombe kukutana na adui, lakini ukikutana naye kuwa na subra. Aidha min alfawaid alisti'anatu alayhi billahi fa inna an-nasra biyadillahi yu'tihi man yasha. Kumwomba Allah msaada pale unapokutana na mitihani au na adui, ili Allah akupe nusra na akupe ushindi, kwa sababu hayo yote yanatoka kwa Allah azza wa jalla. Min alfawaid aidan istihbabu ad-du'a 'inda al-liqa wa wasiyatu al-muqatilina bima fihi salahu amrihim wa mura'ati nashati an-nufus li fi'li at-ta'a wal hathi ala suluki al-adab. Inapendeza dua pale unapokutana na adui, Allah akupe nusra na akupe ushindi. Usitegemee tu nguvu yako na idadi ya jeshi lako, lakini pia mlilie Allah azza wa jalla. Na Mtume alikuwa anafanya hivyo sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika vita vya Badr kainua sana mikono kumuomba Allah nusra, mpaka Abu Bakar Siddiq akamwonea huruma. Allahumma in tahlika hadhihi al-asaba falan tu'bada ba'da al-yawm, ewe Allah, kama hiki kikundi kitaangamia leo sidhani kama utaabudiwa. Kwa hiyo Allah akamwomba nusra na Allah akamnusuru. Katika vita vya Khandaq kadhalik, ukienda pale Madina saba masajid, kuna sehemu inaitwa hivyo misikiti saba, na tumeeleza msikiti mkubwa pale ni Masjidul Fathi, na umeitwa Masjidul Fathi kwa sababu pale ndipo Mtume alipoomba dua na dua yake ikapokelewa. Ameomba Jumatatu, akaomba Jumanne, akaomba Jumatano, dua yake ikajibiwa Jumatano baina dhuhri wal asr. Na Jabir ibn Abdullah ambaye ni msimuliaji wa hadithi hii, yeye alikuwa yataharra dhalika almakan wa dhalika alwaqt. Ilikuwa siku ya Jumatano anakwenda hasa ile sehemu baina dhuhur wal asr, anaomba dua. Lakini wanachoeleza wanazuoni, yani kinachotakiwa kuzingatia ni muda, sio eneo. Kwa hiyo wanasema miongoni mwa nyakati ambazo dua zinajibiwa ni siku ya Jumatano baina dhuhur wal asr, sawa sawa huko Arusha au huko Maka au huko Madina. Kwa hili tukio lililotokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kujibiwa dua yake yaum al-arbi'a baina dhuhr wal asri. Kwa hiyo miongoni mwa faida tunazopata kwenye hadithi hii ni pamoja na hiyo ya ad-du'a inda liqa, umuombe Allah azza wa jalla dua pale unapokutana na adui. Mfano wake pia unapokutana na mtihani, muombe Allah akupe uvumilivu na akupe subra. Leo tuishie hapa. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaendelea na hadithi zilizosalia. Kama tulivyoona huu mlango bado mashallah una chungu ya hadithi. Yamkini hivi sasa tuko nusu tu ya zile hadithi zilizopo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khaira.